Mamia ya wazazi na wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi wanaotarajia kwenda kusoma nje ya nchi kupitia kampuni ya Global Education Link leo hii wameshiriki mkutano wa maandalizi ya safari ya masomo nje ya nchi mwaka 2025-26, huku wengi miongoni mwao wakikabidhiwa viza zao tayari kwa safari ya kuelekea masomoni katika vyuo vikuu mbalimbali duniani, huku ikishuhudiwa wakilishi wa vyuo vikuu vya kimataifa wakihudhuria mkutano huo na kutoa fursa kwa wazazi na wanafunzi kuzungumza nao moja kwa moja.
Laurencia, Mungu akubariki eh? Ukasome sawa. Haya. Mwanafunzi anaitwa Ahmad Nasor Ali. Tafadhali ndugu yangu, wish you the best. Sawa. Naomba nyingine tafadhali. Haya, kila laheri mdogo wangu. Nina Susan Hadrian Chipeta. Wish you all the best mdogo wangu eh?
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link Abdul Malik Molel amesema Global Education Link siku zote itaendelea kutimiza majukumu yake na kuhakikisha wanafunzi wote waliotimiza mahitaji wanaripoti katika vyuo vyao kwa wakati, na akatumia nafasi hiyo kuainisha majukumu ya wazazi na vyuo husika, huku akisisitiza kwamba hata sita kuvunja mkataba na chuo chochote ambacho hakitatimiza majukumu yake ipasavyo, kwani jukumu lake la kwanza ni kulinda maslahi na maendeleo ya mwanafunzi ambaye ndiye kipaumbele chake cha kwanza.
Madam Rashmi, I explained to the parents, one of my responsibility, and you as a university, you really need to understand this. Parents who are always invest for their kid, they are demanding, or they demand result. They demand attendance. And any of the disciplinary action that you take in their kids, parents, they need to be aware of that. So I promise to the parents, I will communicate and give them. So my friend, do not one time tell me they are over 18. I know they are over 18, but they cannot pay fee. Okay? They are over 18, but someone pay their school fees. That who pay the fees is responsible to understand the progressive report of their kids. This is okay? Jamani, si tumeelewana eh? Haya. Na any university ambao hainipi matokeo na maendeleo ya mwanafunzi, I always terminate the contract. Completely terminate the contract. Kwa sababu wanafunzi usipowa monitor vizuri uwaga hawamalizi chuo. Sasa haiwezekani.
Wakati huo huo, wazazi na wanafunzi wamesema kuwa wanajivunia kuwa sehemu ya Global Education Link na kumshukuru mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Abdul Malik Molel kwa jinsi ambavyo kampuni hiyo imefanikisha ndoto za watoto wao kupata fursa ya kusoma vyuo vikuu bora vya nje, na kwamba kama isingekuwa Global Education Link basi wangeishia kwenye mikono isiyo salama ya mawakala wasio wa kweli na waaminifu.
Tunawashukuru sana na wazazi tunaendelea kuwaombea hii kazi yenu njema ambayo mnatusaidia wazazi. Sio kila mzazi ana exposure. Kuna wazazi wana fedha nyingi lakini hawana exposure. Kwa hiyo mnatusaidia kutuunganisha. Kwa niaba ya wazazi na walezi nichukue nafasi hii kuwashukuru tena. Asante sana.
Na ningependa kushukuru Global kwa kunisaidia mimi na wenzangu wote kwa kupata chuo cha nje. Na pia nilivyoanza kutafuta vyuo vya nje nilipata shida kidogo, nilikuwa na agency kwenda agency nyingine, lakini mama yangu alinisaidia, akaniongoza, akanionyesha kuna mkurugenzi mzuri, wakanisaidia pamoja na operation master da Janet, wakaniongoza na mpaka sasa hivi nishapata chuo na subiria tu kuondoka. Kwa hiyo ningependa kushukuru Mungu kwa msaada wenu, na pia ningependa kushukuru kwa kufanya hizi meetings, tukutane tujuane kama wanafunzi na wazazi na kwa kila kitu. Asanteni.
Mkutano huo umetumika kujibu maswali yote muhimu kutoka kwa wazazi na wanafunzi, na imedhihirika kwamba mamia ya wanafunzi wameshakamilisha mchakato wa kupata visa na mambo mengine yote muhimu kwa mujibu wa sheria na taratibu, na kwamba muda wowote kuanzia mwezi wa 8 wataanza safari ya kuelekea vyuoni kwa ajili ya kuanza hatua muhimu ya kutimiza ndoto zao za kupata elimu bora ya kimataifa.